Mechi ya leo ina maana gani?
Sisi Azam Federation Cup jana hujamwona mtani amepata pointi 3 pale?
Sasa huyo mtani unayesema wewe mtani, mimi kwangu sio mtani tu.
Nani sasa?
Mimi ule mwembe wangu wa uwani. Sema mtani kwa mwembe wangu wa uwani tu.
Mwembe?
Mtani mwenye ushindani.
Leo kama mwembe wa uwani leo.
Ule mwembe wa uwani tu. Yule sio mtani, yule mwembe wa uwani. Hata akiniamsha saa 8. Hivi nataka nikuulize swala moja. Amefika nyumbani kwako mgeni. Akishaingia nyumbani kwako na nataka kuku achinjiwe. Hivi utapata tabu ya kumfukuza wewe? So lazima umsubirie saa 12 lazima aingie ndani. Akiingia ndani si unamkamata tu unamchinja. Sasa mimi sio mtani wangu yule.
Ah, mzee bana.
Kweli, mimi sio mtani wangu bwana.
Ule mwembe wa uwani.
Ule mwembe wa uwani. Na ndio maana wanakimbia kimbia.
Aliwakimbia. Umeona zile bao za jana amesema zingekuhusu wewe.
Kuna mchezaji ananunuliwa 2000 bwana, mchezaji aje na gari bwana.
Kama sikumzuia. Mchezaji gani kanunua 2000 sasa?
Wewe wachezaji wa Simba nani aliokuja na ndege pale? Hao walionunuliwa nani? Wewe umeona pale?
Samugia na basi lao.
Mchezaji wa Simba aliocheza pale Simba jana uliowaona, nani mchezaji gani kaja na ndege?
Wapo Mavambo.
Mavambo kaja na gari kasubiriwa Ubungo. Hao habari hauna?
Ah, mzee.
Mchezaji anunuliwe 2000 bwana.
Ateba.
Wanachochoka hawa Simba wanashindwa kujielewa. Wasajili wachezaji, na kila siku tunawaambia wakae chini, wapate scout ya kusajili wachezaji. Kila siku watakimbia mechi.
Wana kikosi bora lakini.
Kikosi bora hiki kimepatikana wapi? Hauna kile mnakita nyinyi waandishi habari. Kikosi bora.
Kikosi bora, timu bora leo nayo.
Timu bora hii inapatikana wapi? Au mnaipata nyinyi waandishi habari?
Ligi kuu wamegairi na nyinyi wamegairi kama Al Ahly walivyogairi.
Hali tunaposhindana kidogo na Watanzania kidogo akili zao kidogo naona kama wanakula mafuta ya taa. Ukiangalia Al Ahly mechi waliocheza jana, waliokataa jana na dabi ya jana na dabi ya Bongo ni vitu viwili tofauti shehe.
Dabi hivyo. Sasa wakubwa.
Ni vitu viwili tofauti. Wao kwenye katiba yao wamekubaliana wakicheza dabi refari atoke nje ya pale. Nalielewa hilo? Kwa hivyo mwaka huu wakachukua marefari kutoka pale pale. Ugomvi wao ni marefari. Sio ugomvi huu uliokuwepo huku Tanzania. Ni vitu viwili tofauti shehe. Na ndio maana wale wamefuata katiba ilivyotakiwa. Wamefika dakika 90, wamefika dakika 15, wamemaliza mpira, pointi 3 wamepewa mtu mwingine. Sawa? Kwa hivyo ni vitu viwili tofauti. Unajua unapofananisha mtu dabi ya South Africa, dabi ya Tanzania, alafu akafananisha, basi muangalie kwanza akili zake ipo sawa. Muangalie kwanza akili zake ipo sawa. Dabi ya South, ya kule walikofanya kule, dabi yao na dabi ya Tanzania ni vitu viwili mbingu na ardhi, shehe wangu. Vitu viwili mbingu na ardhi ni vitu vimeachiana mbali sana. Wao swala la refari Tanzania sio swala la refari shehe wangu.
Tanzania kwa nini sasa?
Sawa. Tanzania muhuni mmoja tu, sijui anaitwa Alphonse Magoli sijui. Muhuni mmoja tu. Muhuni mmoja tu. Na huyu hawataki kumtaja, ni muhuni mmoja tu. Sawa. Huyu ndio aliokaa nyumbani kwake akatangaza kwa dabi hakuna. Ni muhuni mmoja tu. Sawa? Yeye ametoka akaenda pale akaambia bwana mimi dabi navunja dabi. Dabi haipo. Sasa mtu mmoja tu ilikuwa anashindana wenyewe kwa wenyewe. Kocha anasema bwana twendeni, hawa viongozi wanasema tusiende kwa sababu sijajua waliangalia nini. Sisi desturi yetu Tanzania toke imezaliwa. Sawa? Sisi leo hii watu wasitaji sababu ya kusema aende akaangalie uwanja. Jana walivyocheza na wale watoto walienda kuangalia uwanja.
Walifanya mazoezi ya mwisho kabla ya mechi.
Wamefanya mazoezi, uliwaona wewe?
Tulikuwepo.
Sio kweli, msiwabebe watu. Na hii ndio inachangia Tanzania kuwa mpira mbovu, kwa sababu mnambeba mtu bila kumwangalia. Na nyinyi waandishi habari mnachukua hela kupitia Simba. Mnasifu tu wazuri wazuri wazuri, akiingia kwa Yanga 7 8. Wazuri wazuri akiingia kwa Yanga 5 6, lilo lilichungulia na walilijua kama sisi tunawafunga. Watalalamika bure, sijui watafanya nini, au watu waliandaa wenyewe. Sisi tulijua kwa mechi ya Yanga na Simba dabi haitachezwa tarehe 8 kwa sababu waliipangilia toka mwanzo. Wakati wanapanga makundi kombe la klabu bingwa na kila shirikisho, tulipata taarifa na waandishi habari wanasema kuwa mechi ya Simba na Yanga haitachezwa.
Dabi haitachezwa.
Haitachezwa. Watu kidogo tukajaribu kuuliza kwa sababu sisi wangea tufiki mbali, tunaishia humo humo Mbagala humo. Tukauliza tatizo nini, akasema kutakuwa Simba atakuwa na majukumu ya kitaifa kucheza mechi. Wao walijua kama hiyo mechi tarehe 8 itaangukia kwenye mashindano ya kafu. Kumbe wao pangaji wao haikuangukia tarehe 8 mwezi wa 3, mashindano ya kafu hayamo. Ikawa simamo upo pale pale. Kuwa mechi itafanyaje? Itakuwepo. Sisi Yanga baada ya kumaliza mechi yetu ya mwisho Sisi tuliingia kambini, hatukuruhusu wachezaji wetu, tukasema tunajiandaa dabi tarehe 8. Simba baada ya kumalizika mechi na Azamu, timu ilivunjwa.
Kwanza kunaambia timu ilivunjwa kabla ya kwenda dabi.
Ilivunjwa kabisa, wachezaji hawakuwepo kambini. Sawa, kwa sababu walijua, lakini sisi ndio wametutia hasara viongozi wetu. Mimi kwa hisi kwangu wa viongozi wangu wa Young Africa, kama watakubali tena kuingiza timu uwanjani, basi viongozi wa Yanga kuanzia Injinia Arafati Haji, kwa sababu mimi nawajua viongozi wangu, mimi ni mwanachama, sio oya oya tu. Sawa, eh? Kuanzia Arafati Haji, injinia, hao watakuwa watoani wezi, wamewaibia Watanzania mali zao uwanjani.
Wakikubali kuleta timu TFF ikishatoa tarehe.
TFF na Simba watu hao walikubaliana toka mwanzo. Sisi hawa hatuna imani nao, huwezi kuwataja mpira Tanzania kunitaja TFF bwana. Sawa? Hawa wana hawajui kuongoza mpira, umeshawashinda. Nasikia? Mimi nawataja viongozi wangu wa Yanga, namuomba injinia chonde chonde, kama nataka afezeheke swala hili, na tutarudia enzi zetu ya zamani kupiga watu mikwaju. Sisi mambo yetu piga mikwaju tu. Sisi hatumcheleweshi mtu. Mambo ya kihuni sisi hatutaki.
Mtie mikwaju.
Sawa, eh? Tutamfuata kama tulivyokamfuata Mchunga. Atuheshimie kwa sababu sisi tunamheshimu sana, tumemchagua vizuri. Mimi kwenye kamati ya kumchagua injinia nimemchagua. Sasa asinivunjie heshima. Sawa? Manake watamrubuni TFF kunyamazika huku, wanamuita injinia, wanakaa naye chini, wanamuuliza bwana, umetoa shilingi ngapi? Umetumia shilingi ngapi? Tunakupa hela yako, turudi kwenye dabi, tucheze dabi. Chonde chonde, anawaumiza Watanzania, anawaumiza wana Yanga. Sisi tunatoa pesa zetu kwenda uwanjani. Tunatoa pesa zetu kwenda uwanjani kuangalia mechi. Mechi inapokuwa mechi, hii ni mechi ya pili. Mechi ya kwanza tulisho njwilili. Na ilikuwa tarehe 8, ni ilikuwa Ramadhani hii. Sawa? Wakati kufika saa 8 wanatuambia mechi saa 12. Ukiwauliza sababu za msingi hawazitoi. Baada ya saa 11 akapeleka mechi saa 1. Ukiwauliza sababu za msingi hakuna. Sisi tulisema tuingize timu, watu injinia akasomeshwa kidogo na TFF akakubali, tukaingiza timu siku ya pili. Tukafunga goli moja. Sisi shida yetu sio kuwafunga. Sisi Simba hata ukitamsha sana sisi tunafunga tu.
Hata saa 9.
Watoto wadogo sana. Unajua hawajaelewa Simba. Sawa? Simba bado hajapatikana viongozi wa kufunga Yanga sasa hivi. Tumepanga miaka 10. Lakini kwa hili kwanza tunataka tuatie adabu.
Mnanyoosha tu.
Kwa hili kwanza, kwa sababu injinia atakapokubali kupeleka timu uwanjani, itaonekana injinia ni mwizi. Na ikiwezekana Mama Samia aanze kuwachukulia hatua viongozi wa Yanga mmoja baada ya mwingine, kwa sababu hawana uadilifu, sio kweli. Hawana uadilifu, sio kweli viongozi wa Yanga. Sawa?
Kwa mzee unataka wasipeleke timu tarehe.
Hakuna, sisi mechi tumeshamaliza. Kama sisi tumeshamaliza, cha kufanya sisi watu tutakao TFF pointi 3 wachukue waziweke kabatini kwao au wampe Simba.
Ushamaliza? Pointi 3 ziko wapi?
Tumalize mechi. Lakini sisi kucheza nao tena tuweze kucheza nao tena. Sasa mechi yetu tushamaliza. Hivi mtangazaji, baada ya masaa 72 unakuja kugairisha mechi saa 8:30, 72 imepita. Sawa? Mimi namuulizeni nyinyi tu. Mimi sikusoma mzee, sawa, masaa 72 sheria ya mechi kuvunjika masaa 70 na ngapi? 72. Na ndio maana Cairo wale mabwana hakuvunja mechi kwa sababu ilikuwa ndani ya kanuni. Masaa 72 huwezi wewe kabla hajafika masaa 72 ukavunja timu. Wao wakaambia nyinyi nendeni Al Ahly, swala lenu litafanywa kazi. Al Ahly wakagoma kwa sababu ndani ya mkataba wao hakukubaliana vile. Unaelewa vizuri? Wale wakakubali na marefali wakafika na wakafanya kazi yao kipasavyo, wakampokonya pointi 3, wakamkabidhi yule aliyeingia uwanjani. Sawa? Hii ndio mpira unavyotakiwa. Na hao Simba wasilalamike leo, mbona viwanja vingi tunaenda hatupewi kucheza mechi, mbona tunacheza mechi? Kama kugomea mgomee kafu Simba. Kuna mechi wanakwenda huko nje hawapewi uwanja na tunasikia kwenye habari. Lakini mwisho wa matatizo kwa wanacheza mechi. Kwanza cheza mechi kwanza, afu malalamiko yako baadaye. Lakini muda masaa 72 hujafikia, wao wanavunja tena. Mtu mmoja tu. Mtu mmoja tu ndio anaharibu mpira, mtu mmoja tu. Yeye akiamua huyo mtu wao wa Simba sio anamuita magoli, sio muita nani, mtu mmoja tu ndio anatusumbua. Sasa kama wao wana Simba walimkubalia kiongozi wao kuwasipeleke timu na wao wakawa lao moja, na sisi wana Yanga tunasema, tunatamka wazi wazi kuwa mechi ya Simba na Yanga sisi tumemaliza, hatuna mechi tena.
Kwa mmekubali Simba apewe pointi 3.
Wao ndio walivyotaka, wampe tu pointi 3. Tutajiandaa mwakani au tusubiri ili kombe la Azam hili tunalocheza hili. Sawa eh?
Tusubiri kombe la Azam hili tunalocheza. Simba sisi hata akitupeleka wazo, sisi tunawafunga tu, hatuna wasiwasi nao. Lakini tunataka tutie disiplini. Kiongozi wetu injinia asiumbe. Injinia tumemchagua wana Yanga kwa moyo mmoja na tunampenda sana. Kwanza tufanyie usajili mzuri. Wachezaji sio 200 200. Sio wachezaji wa kutoka sijui wanatokea Mbagala Market, sijui wanatokea Manyema.
Wachezaji gani?
Sisi tunachukua wachezaji professional waliokuwa wachezaji wenye uhakika. Kwanza hilo engineer asijivunjie heshima. Leo amechaguliwa CAF kuonekana yeye kule ni mwenyekiti wa vilabu. Kwa hivyo asiharibu CV yake kumsikiliza mtu asiokuwa na akili. Sawa? Yeye yule bwana walienda South Africa. Kuna mwaka walienda South Africa. Huyo aliharibu mechi huyo. Huyo aliharibu mechi huyo. Sijui mwenyewe alikuwa anamuita CEO wa Simba zamani. Huyo huyo aliharibu mechi huyo. Alienda kule baada ya kuondoka kiongozi wao. Naona wenye watu wa Simba kidogo akili zao zina matatizo. Baada ya kumtoa Mangungu, wakantoa mtu hala ajulikane. Kaenda kule kakaa nje. Hakuingia ndani. Lakini engineer aliingia ndani kwa sababu alifuata protocol inavyotakiwa kwenye kikao chao South Africa. Kwa hivyo wana Simba kwanza wajitathmini. Wasiseme tu sema mechi tucheze, mechi tucheze. Mechi sio mmekataa kucheza. Sasa mnalazimisha mechi tucheze nini? Na wana Simba wameshatuona sisi kwa sababu hatuna akili. Viongozi wetu wana matatizo ya akili. Wanakubali, watakubali mechi kucheza, lakini Simba mbona alikataa?
Lakini mzee, Simba si walikuwa wamesimama kwenye sheria kwamba inazungumzia sheria inasemaje? Lazima kabla ya mechi ambayo anakucheza lazima akacheze akafanya mazoezi ya mwisho kuelekea mchezoni kwenye uwanja ambao anahusika.
Unajua hawa wa sasa hivi wanaongoza mpira hawa kidogo watoto wadogo. Naona hawajui. Mechi ya Simba na Yanga hakuna mwaka hata mmoja mtu anaenda kupewa uwanja. Mtu anatokea Zanzibar, naona siku ilikuwa bado naona hawajazaliwa bado. Sawa, Simba aliwahi kuenda kufunga Morogoro kambi.
Kambi kwa Morogoro.
Ikawa Morogoro, Yanga akafanya Zanzibar. Lakini siku ya tumerudi siku ya mpira. Sawa, hakuna aliyekwenda uwanjani tukaangalia uwanja. Tulicheza pale uwanja Shamba la Bibi.
Alikuwa mgeni nani?
Alikuwa mgeni pale Yanga, mwenyeji alikuwa Simba. Walikuwa Morogoro. Jerimula akawaambia wamekwenda kula magimbi kwao Morogoro huko. Wakaja pale tukawapiga. Naelewa vizuri? Unajua kuna vitu wanavifanya hawa wanaongoza mpira sasa hivi ni watoto wadogo, na hili ndio linachangia kuvuruga mpira. Simba na Yanga hakuna mechi dabi kama ile ukapewa uwanja, na sio hapa tu, duniani kote. Ile sheria imewekwa kwa watu wageni wanapokuja kwenye nchi yako. Wewe unapotoka kwenda kwenye nchi yako na wewe unarudi kwenye nchi yako, ndio kunakuwa na sheria zile za kuwa mgeni akifika lazima umpe nini? Umpe uwanja. Mfano mdogo nataka nikuelekeze. Azam alicheza na Coastal Union. Nakumbuka?
Nakumbuka.
Kosa ya kulalamika. Akulalamika kama akufunguliwa uwanja kwenda kufanya mazoezi ya mwisho. Sasa alalamika. Viongozi wa TFF, kamati ya bodi ya ligi waliowajibu vipi? Kama una kumbukumbu mtangazaji.
Kumbusha mzee, kumbusha.
Aliwajibu, nyinyi barua yenu tumeipata, nyinyi nendeni mkacheze mpira. Sawa? Muda huo wamefunga uwanja. Sisi tulikuwa wenyeji uwanja wa Azamu. Sawa? Meneja wa uwanja aliondoka na funguo. Sisi tukakataliwa nao. Simba aliwaambia mkiwaingiza hao watawafunga nyinyi Azamu. Wakafunga uwanja, tukafungwa sisi. Mbona sisi tulienda kucheza mechi? Mbona sisi tuna matatizo? Sasa isiwe kama ni historia ya kuwa Simba anapogoma. Simba anapogoma basi Yanga awe tu kama tepetepe, kama mtoto mdogo. Sikiliza nikwambie mtangazaji. Nembo ya Yanga sio nembo ya kuichezea nchi hii.
Nembo ya Yanga?
Sio nembo ya kuichezea ovyo ovyo nchi hii. Sawa, nembo ya Yanga ni nembo kubwa. Ile nembo ya Mwenge, angalie Mwenge kwanza. Mwenge unauona unavyoheshimika. Kwa nini ameweka kwenye nembo ya jezi ya Yanga? Sawa? Kwa hivyo ni timu kubwa, sio ya kuchezewa chezewa tu. Sawa, kiolela holela tu. Sawa? Kuna viongozi wakubwa vile vile kama wanavyoona wao viongozi wao wakawaambia bana, nyinyi mgomeni msiende, sisi tutapigia timu TFF na watagairisha mechi. Kweli wakafanya yale yale. Sisi tunajua hayo. Kwani mara ya kwanza walisema hivyo hivyo? Sawa. Kwa hivyo ninachoomba engineer, tafadhali asitaka tukosee wana Yanga. Asipeleke timu uwanjani. Wao wakipanga, watu TFF wana timu zao, timu ya vijana sasa peleka tu na Simba. Wao wana timu zao bwana, wawapeleke bwana. Utaongea na Simba, utafanya nao mazoezi, utafanya watu hapa pointi 3 tumemaliza. Sisi mechi ya tele nyingine ya tisi tele 8 mechi tumeshamaliza. Sisi swala mjadala mtangazaji kusema tutacheza tele 8, sisi hatuna manida. Na ndio maana sisi wanachama wao mitaani huku kina engineer wanatupa shida kwa sababu Simba wameshazoea. Hata Simba soko ana kadi. Anakuambia mechi itachezwa tu lazima. Watu weke lazima. Kwa nini? Kwa nini wao walisema?
Walisema mechi hatuchezi na mechi ikuchezeka.
Sasa waliona bodi ya ligi imeahirisha mechi kwa maana kuna tarehe fulani itapangiwa.
Imegairisha muda gani? Ndio napokuambia watu wa Simba kidogo wajitathmini akili zao. Mechi baada ya kubadilisha, CAF inasema ubadilishaji wa mechi muda masaa mangapi?
72.
Masaa 72 ipo hiyo kwenye hiyo saa 8:30 mpaka saa 6:30. Bodi ya ligi inaandika wakala wake kwa mechi bado ipo. Sawa? Waseme tu walipojukwaa wapi. Make kuna maneno tu sijui mbuzi, sijui nini. Wao wenyewe sawa sawa na mwizi. Kama umewahi kukaa na mwanao akiwa mwizi, anaanza kufanya mazoezi ndani. Ndio kama Simba. Mwanao akiwa mwizi anaanza kufanya mazoezi ndani, anakuibia wewe baba yake bakuli anaenda kuuza. Unaelewa? Hapo anasikilizia ndani. Wale wenyewe tu watu wa Simba walifanya ule mpango, wakautengeneza, wakafaulu. Hakuna mtu wa Yanga soko aliyokuwa bwege akaenda pale kukaa uwanjani pale. Yanga tu kwanza, wale ni Simba tu.
Wale ni Simba wote. Wale maskauti Simba wale.
Wale maskauti wao wote Simba, na watupe ushahidi. Watupe ushahidi TFF kwa kamando fulani ni mwanachama wa tawi fulani yupo sehemu fulani. Kama wanavyodai kwa makamando wa Yanga. Watuambie.
Kuna alionekana bana.
Kwani kuvaa jezi hata yani watu wengine wanavaa majezi? Kwani Manara ilikuwa vaa majezi wakati yupo Simba? Majezi ya Yanga sio ilikuwa anavaa? Leo ipo wapi?
Kwa Yanga.
Au ni wahuni tu? TFF sitafute sababu ya kushikia kusema Yanga sijui makamando. Yanga sisi tuna makamando bwana. Sisi ile timu ya wastaarabu haina makamando bwana. Ile timu iliyopigania uhuru nchi hii. Sawa, ni timu yenye kuheshimika. Kwanza hawa viongozi wa Simba waheshimu sana Yanga, wasiwamezeshe vidonge hawa watoto wao wadogo wadogo hawa. Simba na Yanga ilikuwa zamani sisi ni watani. Wazee wetu wametengeneza Simba na Yanga ni utani. Kuzika, kufa na kuzikana. Leo Simba na Yanga ishakuwa ni uhadui. Na wanaoleta uhadui ni TFF. Wanaoleta uhadui ni TFF. Sisi sio watu wa kugombana, ni watu wa kubadilishana maneno. Mtu amekosea hili anapewa hili, mtu akikosea hili anapewa hili. Ndivyo ilivyo. Injinia kama anatusikia, tafadhali chonde chonde asipeleke timu uwanjani. Wanachama wao hatuna raha mitaani, kwa sababu inaonekana klabu ya Yanga inaonekana hiyo ndiyo yenye udhaifu kwa wao, viongozi wao ni wepesi kurubunika. Umeelewa vizuri? Ni wepesi kurubunika. Kurubunika sana, sema wataweza kawaita bwana, nimetumia bilioni 1, shika bilioni 1 hii. Sasa unalinda ugali wao. Sisi tumewahi kuambiwa tumesauliwa kwenye ligi.
Yanga amesauliwa?
Kwenye ligi. Yule Robert Kasongo huyo alisema tumesauliwa kwenye ligi. Anauliza sema nimesahau bwana makaratasi ya Yanga. Hivi Robert Kasongo na Yanga ionekane Yanga Robert Kasongo mkubwa kuliko Yanga? Hivi kweli nakuja kwenye akili hiyo? Wakati kadi namba 1 ya Yanga ni mheshimiwa aliyofariki. Sawa? Mheshimiwa Nyerere ndio kadi namba 1 ya Yanga. Leo Robert Kasongo mtoto mdogo sana anakuja kusema sijui nimesahau Yanga. Kweli?
Amesahau kadi ya Yanga.
Amesahau Yanga kupangia ratiba. Lakini viongozi wa Yanga walinyamaza kimya. Kwanza nawashukuru ni wasomi. Unajua kiongozi akiwa kijana ni msomi. Nyinyi vijana ni ndio wasomi mnaotuwategemea. Sawa? Nyinyi mkishasoma mkiwa hospitali, tukija wazee mwatupasua mishipa, tukija hospitali tukija mwatupa. Vijana ndio wasomi kupewa vilabu sasa hivi. Simba bado hawajatathmini. Wao wana mambo yao ya zamani kuwapa watu kukaa pale madarakani wakati watu wenyewe hawaeleweki. Hawaeleweki. Wewe unawaona pale. Sasa huyo anayekwambia huyo usunja lingomea wenyewe Simba kusema huyu anatuharibia Simba. Wakamwambia Mo antoe. Si ndio huyo ataharibu mechi. Aliwaambia mna kupeleka timu uwanjani. Wanagombana wenyewe kwa wenyewe, CEO wake na yeye anawaambia bwana andika barua, viongozi wengine wanasema tupeleke timu uwanjani. Waligongana wenyewe kwa wenyewe. Ila hili hawataki kulisema. Sababu waandishi habari wote mmemezwa, waandishi habari wote wamemezwa na mtu mmoja, ndio mtoto mdogo sana. Anamiliki mtoto mdogo sana. Huyo Magoli mtoto mdogo sana kwa Yanga. Yanga ni kubwa kuliko Magoli. Fancy Magoli ni mtoto mdogo sana kwa Yanga. Sasa injinia isiwe Magoli yupo juu, alafu injinia awe chini, wakati injinia na Magoli, injinia Magoli kaingia kwenye mlango wa panya kwa sababu alifukuzwa na wanasimba. Wakamwambia sasa hatutaki. Lakini Mo wana cheo chao cha rais wa nini watunzo wa rais. Hakuna cheo iko duniani. Ndio tunakiona Simba, kila vyeo tunaviona Simba. Kwa hivyo watulie viongozi wa Yanga, watulie, sisi tunajiandaa na mechi zingine. Tumalize ligi, hatutaki kucheza na Simba.
Sisi mzee, kuna rungu limetoka la CAF kuhusiana na uwanja wa Benjamin Mkapa Stadium kufungiwa kuto kuhusika na kitu chochote kutokana na ukarabati na mazingira bado hayajakaa sawa. Kwako wewe imekaa vipi?
Aha, tena umeuliza swali moja mzuri sana. Unajua kile kiwanja kila siku, mimi hilo swala hilo ukinikumbushia huko kile kiwanja kila siku ya Mungu wao kukarabati. Kila siku ya Mungu wao kukarabati. Wao kifungia. Mimi sio nasema kafu.
Kufungia uwanja. Kafu nataka kwanza wajikite Tanzania kwanza, watufungie kwanza miaka mitatu minne tushiriki mashindano yote. Sio uwanja tu. Unajua kinachokuja, hawa viongozi wa TFF wanawahonga wale viongozi wa Kafu. Na ndio maana tunabebwa. Hiyo unasikia hivyo, kesho Simba akiwa na mechi nyingine unasikia anacheza pale. Unasikia mechi imefungiwa, uwanja umefungiwa huu. Si unavyosema mtangazaji, mimi habari sina, ilikuwa nimelala somo kali. Unajua sisi tumefunga bwana. Sio nataka tunataka tukapate rehema kwa Mungu tunakoelekea. Tumeyafanya makubwa sana. Tunataka tukapate rehema kwa Mungu tunakoelekea. Mimi nilifunga hizo taarifa ndio unanipa wewe mtangazaji kwa uwanja wa Benjamin Mkapa umefungiwa. Uso uwanja wa Benjamin Mkapa tu. Kafu wataka tuangalie hata sisi waoleshaji wetu wa ligi. Mimi nashangaa mtu anapita tu mtu asoko ana akili kwamba ligi Tanzania nafasi ya 4, nafasi ya 4. Utumbo wenyewe kama ule. Ule ni utumbo ule. Sio nafasi ya 4 ya ligi. Unaacha South Africa wanafuata mkondo sawa sawa. Wewe umeenda uwanjani umechukua vijana tu wa kihuni, umewachukua Mbagala huko umeenda kuwavalisha majezi usema kama ndoo. Hivi kuna kama ndoo hapa zaidi ya jeshi? Kuna kama ndoo zaidi ya polisi? Eh? Kuna polisi, kuna kamando hapa zaidi ya jeshi? Kuna kamando zaidi ya polisi? Alafu leo unakuja kutuongopea kuna kamando wa Yanga amewazuia watu kuingia uwanjani. Wasituletee uhuni. Huo ni uhuni wanaetuletea watu wa bodi ya ligi, watuletea uhuni. Sawa eh? Bodi ya ligi atakiwa wajitathmini. Bodi ya ligi ni wahuni na wanaendesha mpira kihuni. Mpira ni uhuni lakini sio upo uwanjani. Uhuni sio kwenye makaratasi. Sawa? Narudia tena. Mheshimiwa Injinia, nakuomba chonde chonde ndugu yangu. Wewe ndugu yangu injinia, nakuomba usipeleke timu uwanjani.
Tarehe 8.
Tarehe yote tutapanga na Simba. Kama itakuwa hii mechi ya kombe la Azamu twende. Lakini sio ya ligi kuu. Sisi tunatukanwa. Inaonekana viongozi wetu nyinyi ni nini ya malimbukeni, hamuna akili. Na mnaambiwa na mpaka watoto wadogo hata pakulala hawana. Anakuja kukuambia mtu mwingine anakutukana hata pakulala hana. Kibanda cha kulala anapolala, ukilala wewe siku moja injinia umeshapelekwa Muhimbili. Lakini anakutukana na tunatukanika sisi. Sisi ndio tuliokuweka wewe injinia, tunalipa kadi zetu 24,000 sio ndogo, ni nyingi sana. Sawa? Mimi 24 inanisaidia watoto wangu kula. Lakini nailipia Yanga kwa sababu ninaipenda klabu ya Yanga. Injinia na Arafat Haji, nyinyi ndio tumempeni madaraka. Tafadhali chonde chonde msipeleke timu uwanjani. Hatutaki timu yetu ipelekwe uwanjani.
Tarehe yoyote tu.
Tarehe yoyote itapangiwa. Hatutaki. Tarehe yoyote itapangiwa.
Shukrani mzee.
Asante.